Leo kutoka mkoani Morogoro tunayo stori ya uzinduzi wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, ambapo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, kazi, vijana na ajira na watu wenye ulemavu, Jenista Mhagama amesema takribani bilioni 12.3 zimelipwa kwa wafanyakazi ambao wamepata ajali wakiwa kazini.
Ulipaji wa mafao kwa wafanyakazi ambao walipatwa na ajali kazini. Leo tunaposimama mwaka 2021, 2020, 2021, tayari mfuko umekwisha kulipa fedha za Kitanzania bilioni 12.43 ikilinganishwa na mwaka 2017 ambapo fedha zilikuwa zimelipwa ilikuwa ni bilioni 1.55 tu. Sasa hatusemi kwamba ongezeko hili inaweza kuwa limetokana na wafanyakazi wengi kuwa wamepata ajali na magonjwa yanayotokana na kazi. Lakini sisi tunachotaka kupima, je, huko nyuma wakati wa hiyo fidia ya 100,000 ilishawahi kufidiwa kiasi hiki? Fedha hizi zote zimekwenda kwenye mikono ya wafanyakazi, nyingine bado zinalipia ada za watoto wao, nyingine bado zinalipia utengamao, nyingine bado zinalipia matibabu. Kwa hiyo unaona kwamba mfuko umefanya kazi nzuri na ya kutosha. Shukrani sana kwa management, wasimamizi wote, lakini washukuru sana pia ofisi ya Waziri Mkuu na sisi wote kwa kweli tujipongeze na tushukuru sana. Kwa mfuko ambao unatakiwa kufanya majukumu makubwa haya, lakini unapopimwa bado inaonekana umri wake wa kuendelea kuishi ni miaka 30 ijayo. Kazi yetu sisi ni kukuza tu. Ikifika miaka 30 tunaambiwa unaweza kudunda miaka 60 ijayo. Wafanyakazi wanakuwa salama. Wafanyakazi wanakuwa katika mikono salama. Waajiri wanatakiwa kujua mfuko wao. Waajiri wengine wanauogopa huu mfuko, maskini hawajui tija kwenye huu mfuko. Kwa sheria ile ambayo tulikuwa nayo baada ya uhuru, kabla hata na baada ya uhuru, ilikuwa mfanyakazi wako akiumia kazini, wewe mwajiri ndio unahangaika naye. Unapoteza resources, unapoteza muda, na wakati mwingine tulikuwa tunatengeneza migogoro kati ya mwajiri na mfanyakazi ambayo haikuwa na tija yoyote. Lakini sasa hivi mfanyakazi akiumia, wala mwajiri hana wajibu, yani wajibu wake ni mdogo tu wa kutoa notification, taarifa kwa mfuko kwamba mfanyakazi wangu hapa amepata maumivu, amepata ugonjwa, amepata ajali. Management yote ndio yale mafao anayoyasema rais wetu wa TUCTA, hayo yote yanakuwa managed na mfuko.
Na katika uzinduzi huu sekta binafsi na taasisi mbalimbali za kiserikali zimeweza kushiriki, ambapo wameahidi kutoa ushirikiano kwa serikali ikiwa ni pamoja na kujiunga na mfuko huo wa fidia kwa wafanyakazi.
Nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi pamoja na bodi nzima kwa uteuzi na kwa kuteuliwa. Tunaamini pia katika utatu wenu mtakwenda kufanya kazi nzuri katika bodi hii ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapokutana leo katika uzinduzi huu, tunapaswa kutambua kuwa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ni muhimu kwetu sisi waajiri, wafanyakazi na jamii nzima. Kimsingi, mafanikio ya mwajiri hutegemea mfanyakazi, na kama tunavyofahamu, lengo la kuanzishwa kwa mfuko huu ni kushughulikia masuala ya fidia kwa wafanyakazi waliopo katika sekta ya umma na binafsi ambao wataumia, kuugua ama kufariki kutokana na kazi wanazozifanya kwa mujibu wa mikataba yao ya ajira. Kutokana na tathmini iliyofanywa na serikali na kubaini kuwa mfuko utakuwa endelevu kwa takriban miaka 30 ijayo, waajiri tunaamini katika utendaji wa mfuko huu, hivyo waajiri tutaendelea kushirikiana na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi na wadau wetu ili kuwezesha mfuko huu kuendelea kutekeleza majukumu yake kikamilifu kwa mujibu wa sheria ya mfuko.
Waziri, nakuomba na kukushukuru sana kwa kututeua sisi na wenzangu. Pia natambua ya kwamba katibu mkuu wako Amesimamia hili shirika kwa muda mrefu, naye nilikuwa naomba tumshukuru sana. Ametupa changamoto kubwa, alikuwa peke yake, lakini amelisimamia shirika, limeweza kuendelea, na kwa hiyo tunakuomba shukurani zake utufikishie kwake.
Kwa kweli hatuna kikubwa zaidi cha kusema zaidi ya kuishukuru serikali kwa kuliona hilo na kuwajali watumishi wanaochangia. Kwa kweli tunawashukuruni sana sana, tutaendelea kuwapa ushirikiano kwa yote, na sisi kama TUCTA zamani tulikuwa tunagonga meza sana, hata hoja hazipo, lakini tunagonga meza. Siku hizi Mheshimiwa Waziri, hatugongi meza, tunakuja na hoja, hoja zetu ndio zinagonga meza. Naamini mnakuwa mnajiandaa kwa ajili ya kutujibu kwa hoja. Kwa kweli tunashukuru sana sisi pamoja na ATE, maana siku hizi tunatembea na ATE pamoja.